Klabu ya Simba imefikia makubaliano ya kuvunja mkataba na kocha wao REBOTINHO. Hii imekuja ikiwa ni siku mbili tu baada ya Simba kuchezea kichapo cha goli 5-1 kutoka kwa Yanga. Sasa ukienda kwenye ukurasa wa Instagram wa Simba wameandika taarifa kwa umma. Klabu ya Simba imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha mkuu wa kikosi cha kwanza Roberto Oliveira ama REBOTINHO. Vile vile tumefikia makubaliano ya kusitisha mkataba wa kocha wa viungo Cornel Hategekimana. Uongozi wa klabu ya Simba unawashukuru makocha hawa kwa mchango wao ndani ya klabu yetu na inawatakia kila laheri katika majukumu yao mapya. Katika kipindi cha mpito, kikosi chetu kitakuwa chini ya kocha Daniel Cadena akisaidiwa na Selemani Matola. Tayari mchakato wa kutafuta makocha wapya umeanza na unatarajiwa kukamilika hivi punde. Wakamaliza na kusema Simba nguvu moja. Imetolewa na Imani J Kajula, afisa mtendaji mkuu Simba Sports Club, tarehe 7 Novemba 2023. So hii ndio taarifa mpya ya Simba baada ya kuvunja mkataba na kocha wao REBOTINHO, bila kusahau na kocha wa viungo Hategekimana. Kwako shabiki wa Simba, tuambie utamkumbuka kocha wako REBOTINHO kwa lipi kwa muda wote ambao ameifundisha Simba? Tuambie hapo kwenye sehemu ya comment.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.